Klabu ya Simba imekita kambi yake Ismailia Misri kwa ajili ya kujifua maandalizi ya msimu ujao, yani 2024 2025. Wachezaji mbalimbali waliosajiliwa msimu huu ndani ya kikosi cha Simba wameshawasili Ismailia na wengine wamechelewa kuwasili kama Wilson Onana pamoja na Awesu Awesu ambaye ametambulishwa hivi karibuni, lakini mchezaji ambaye alikuwepo kwenye kikosi cha Simba msimu uliopita Kibu Denis bado hajawasili kwenye kambi ya Simba, na taarifa zinasema kwamba passport yake imejaa, hivyo wanafanya utaratibu ili aweze kuwasili huko Ismailia kwa ajili ya kujifua kwa maandalizi ya msimu ujao. Lakini Privadinho, mkuu wa kitengo cha Digital Yanga, yeye ametoa taarifa zingine akidai kwamba huyu Kibu Denis wala sio passport imejaa, ni kwamba anawadai Simba mara baada ya kuongeza kandarasi ndani ya kikosi cha Simba, bado hawajamlipa mchezaji huyu. Privadinho, mkuu wa kitengo cha Digital Yanga, ameposti picha au video clip ikimuonesha mwanamke akiwa anapiga kelele na huyu akiwa na MC Garabi na kuandika hivi: imaji huyu awe shangazi yake Kibu na hela yake hawajamlipa, mnatuma waandishi waseme passport imejaa au kusafiri kwenda mkoani alikuwa anagongewa muhuri nini? Mpeni milioni 350 yake bin Dal aliyotoka nje ya 2023 no hours. Hii ni nukuu ya Privadinho, mkuu wa kitengo cha Digital Yanga, akisema kwamba Kibu Denis anawadai Simba mara baada ya kuongeza kandarasi ndani ya kikosi cha Simba na wala pasipoti haijajaa. Hizo taarifa ni za uongo. Ana Simba yani wanawatumia waandishi kusema hizo taarifa ili kupotezea kwamba Kibu Denis hajafika ndani ya kambi ambapo Simba wamekita kambi yake huko Ismailia kwa ajili ya kujifua maandalizi ya msimu ujao. Inashangaza kweli, Kibu Denis alikuwepo kwenye kikosi cha Simba msimu uliomalizika, iweje amechelewa kwenye kambi? Mashabiki wanajiuliza maswali mengi, lakini Privadinho yeye ana lake na amelisema hapa. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.